Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kama shekhe, hebu tufundishe namna ya kuswali salatul haja, tufundishe namna ya kuswali salatul haja ambayo ni nzuri. Nikaona si tatizo, nikatoa klipu ili watu kuwafundisha namna ya kuswali salatul haja, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie awatatulie shida zao. Salatul haja ziko za aina nyingi sana, zipo za rakaa mbili, zipo za kila rakaa, lakini mimi nitakufundisha salatul haja hii ni mujarabu sana. Utakapoenda kuitumia salatul haja hii, basi wallahi wabillahi watallah utafanikiwa sana. Ni kubwa lakini ni nzuri. Salatul haja hii ina rakaa nne lakini ina tahiyatu moja. Ina rakaa nne lakini ina tahiyatu moja. Sala hii nitakusomesha kwa namna hivi nitakavyokufahamisha. Utanuia kwanza, nawaitu usalli arbaati rakaati salatul haja lillahi taala, unafunga swala yako, Allahu akbar. Unanuia nawaitu usalli sawa arbaati rakaatin salatul haja lillahi taala, unafunga swala yako, Allahu akbar. Ukishatia nia yako hiyo usiku wa saa 7 saa 8, ukishatia nia yako hiyo, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja sawa na qul huwallahu ahad mara 10. Kisha utaenda raka yako ya pili. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 20. Tuko pamoja? Raka ya pili hutoka tahiyatu. Ukitoka kwenye sijda utakuja juu moja kwa moja raka ya tatu. Naeleweka vizuri hapo? Narudia tena, unanuia nia yako ile, kisha raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10 kwenye kisimamo. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 20. Kisha raka ya pili hutoka tahiyatu. Ukitoka kwenye sijda yako pale chini utakuja moja kwa moja mpaka juu raka yako ya tatu. Raka yako ya tatu utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 30. Na raka yako ya nne utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 40 kwenye kisimamo. Tuko pamoja? Kisha raka yako ya nne ndipo utakaa tahiyatu. Utasoma tahiyatu kama kawaida, utamsalia Mtume kama kawaida. Kisha baada ya kumsalia Mtume utatoa salamu kulia na kushoto kama vile swala za kawaida ambavyo unaswali. Tuko pamoja? Ukimaliza kutoa salamu, nini unataka ufanye baada ya kutoa salamu? Ukishatoa salamu utasoma Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad mara 50. Hii ni baada ya salamu. Sasa ushamaliza kutoa salamu, ushatoa salamu, ushamaliza swala yako, utasoma qul huwallahu ahad mara 50. Ukishamaliza qul huwallahu ahad mara 50, sawa, wasalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam 50 mara, utamsalia Mtume Muhammad mara 50. Hii ni baada ya kutoa salamu. Kwa hiyo ukishatoa salamu utasoma qul huwallahu ahad mara 50, kisha utamswalia Mtume Muhammad mara 50. Kisha baada ya hapo utaleta istighfar, utasema astaghfirullah alazim mara 50. Tuko pamoja? Kwa baada ya kutoa salamu utasoma ikhlas 50, utamsalia Mtume mara 50, kisha utasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 50. Ukishafanya hivyo, mwisho utasema la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim mara 50. La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim mara 50. Ukimaliza hapo shekhe, ndipo unaomba shida zako kwa Allah, unaomba matatizo yako Allah akuondoshee, unaomba Allah kufungulia milango ya riziki mara yoyote utakaoweza. Kwa hii ndo namna ya kuswali salatul haja ambayo ni mujarabu sana. Watu wengi wamezoea salatul haja raka mbili, lakini mimi nimekupa salatul haja hii ya raka nne, lakini ina tahiyatu moja. Kwa kufanya hivyo inshallah na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Omba shida zako kwa lugha yako yote, Kwa tatizo lako lolote, Mwenyezi Mungu atakutatulia na atakusikiliza. Lakini ukitaka kujiunga na grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate madini makubwa kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.